Wale ambao walifeli, ukifuatilia utagundua kwamba background ya malezi yao yalikuwa mabovu, ndo maana walifeli. So hao jamaa walichokigundua ni kwamba ili tuweze kutawala dunia kirahisi, inabidi tuhakikishe kwamba tunapata watu ambao ni mazuzu. Sasa tunawapata vipi? Moja kati ya mbinu ambayo anaitumia ni kuteketeza kabisa kitu ambacho kinaitwa familia. That's why haishangazi kusikia story za single mothers, single fathers, mtu hataki tena ndoa, wakioana wanaachana kirahisi sana. Nowadays it's a fashion, unakuta mtu ana ndoa karibia tatu zote zimemshinda. So it's a normal issue. Ukitazama kwa juu juu utaona it's just the situation, but deep down this is a plan, na wamefanikiwa kwa asilimia kadhaa. And listen, hii sio issue ya jana wala juzi, ni mpango wa muda mrefu sana, na hata waliochora mipango hiyo hawapo hai tena, na wanaoendeleza wameirithi tu kutoka kwa hao waanzilishi. Hapa nazungumzia Illuminati, nitazizungumzia next time, but for today acha nijikite hapa kwenye kutazama jinsi ambavyo wasanii wanatumika bila kujua au kwa kujua kupromoti mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho ni hatari zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Kwa hapa tulipofikia, jamii haibadilishwi tena na mitutu ya bunduki. They just capture mind, then unakaa kwenye mpango wao bila wewe kujua, na hata ukijua inakuwa too late. Silaha wanayoitumia hapo ni music industry, na hapa nazungumzia wasanii, directors, producers, dancers, designers na wengine kibao ambao unaweza kuwa mention ambao wanahusika katika kutengeneza game ya music duniani kote.